Natumai yu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni Sport View ya Niuweza Online TV. Tunaenda kukuletea uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo zimejiri kunako siku ya jana ya weekend, ambayo ilikuwa ni weekend tulivu kabisa, ambayo ilihusisha michezo mingi ya kukata na shoka. Kubwa zaidi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, wananchi waliokaribisha wachimba almasi wa Mwadui FC. Stori kubwa, Waziri Junior Shentembo kuweza kufunga goli la ushindi kunako dakika za jioni. Mimi ni Yasini Shabani. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, pia usisahau kubonyeza alama kengele ili utakuwa wa kwanza kila taarifa zetu zinapojiri, na pia usisahau kucomment pamoja na kulike. Moja kwa moja tukianza na mchezo wa jana ambao ulifanyika kunako majira ya saa 1 kamili usiku hadi kumalizika saa 3 kasoro kasoro huko Dar es Salaam. Young Africans walikuwa na kibarua kigumu zaidi dhidi ya wachimba almasi wa Mwadui FC. Mwadui FC walisakata soka kwa ubora zaidi na walionyesha kiwango cha hali ya juu licha ya kuonekana hawana matumaini ya kubaki ligi kuu, lakini walionyesha uwezo mkubwa, na hata kapteni wao aliweza kuongea, alisema mchezo wao wa jana ulikuwa hauna namna yoyote ya kupoteza. Wamesema wao walijitahidi kadri uwezo wao, kwani iliyoshuka ni timu na sio wachezaji. Wachezaji wanaweza kubaki kwenye ligi kuu, ilikuwa ni kama biashara fulani wanaifanya waweze kuonekana kuchukuliwa na vilabu vingine, na hii imekuwa ni mara kadhaa ikiwa inaonekana kwenye vilabu vingi, timu zinazoshuka daraja zinakuwa zikifa na mtu kunako dakika za mwishoni mwishoni. Yanga jana ilikuwa almanusura waweze kumezwa na Mwadui. Mwadui walikuwa wa kwanza kujipatia bao lao kupitia kwa Richard Revocatus kunako dakika 7 tu, bao ambalo liliwapelekea wananchi wa Jangwani hali ngumu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain, aliweza kusababisha bao hilo kwa ubora zaidi akitumia mpira wa adhabu ndogo uliopigwa na Saidi Mtimba Zokiza kwa kuruka kichwa na kuweza kukwamisha kimiani na kumwacha mlinda mlango wa Mwadui FC Musa Mbise katika hali isiyokuwa ya kawaida, akiwa haamini kilichotokea. Lakini Mwadui nao alifunga bao kwa namna hiyo, jinsi alivyofunga Bakari Nondo Mwamnyeto, walipiga free header nzuri na goalkeeper Faruk Shikalo wa Yanga akabaki akiwa analitazama tu. Magoli ya jana yalikuwa ni very classic, magoli bora kabisa. Na goli lingine la Mwadui huyo huyo kwa mara nyingine, Revocatus Richard aliweza kupiga mshuti mkali, shuti la mbali lililomwacha mlinda mlango Faruk Shikalo akiwa hana la kufanya, akabaki tu analitazama Yanga hapo. Sasa Yanga walichanganyikiwa zaidi, wakaanza kucheza yani wakiwa wamepaniki, ikawa inaonekana kama hawana matumaini tena ya kupata ushindi, mpaka pale kocha wao Nasreddine Nabi alipofanya mabadiliko ya kumtoa Saido Ntibazonkiza na kumwingiza Tuisila Kisinda pamoja na kumtoa Zawadi Mauya, na nafasi yake kuchukuliwa na Yakuba Sonye na kumtoa Fiston Abdul Razak ambaye alionekana anashindwa kufunga magoli katika mchezo huo, na pia aliweza kukosa mkwaju wa penalti ambao Faisal Salum aliweza kudondosha katika eneo la hatari. Baada ya mabadiliko hayo sasa Yanga wakabadilika, wakacheza mpira mzuri, ambapo dakika za nyongeza baada ya 90 kuisha, Yakuba Sonye aliweza kufunga goli baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Mwaisa Mtumbadi Deus Kaseke na kuweza kufanya mambo yakawa 2-2. Kabla zimesalia dakika 2 kumalizika mchezo, Tuisila Kisinda alitoka na mpira mbali akiwa anakimbia kwa spidi, na alipomwangalia goalkeeper wa Mwadui FC Musa Mbise akapenyeza pembeni tu kumkuta Waziri Junior Shentembo, mwamba huyu the king of CCM Kirumba Stadium, aliweza kufunga goli la ushindi na goli la tatu na kumfanya kocha aweze kumwamini, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hapewi nafasi sana, ni Mtanzania ambaye amekuwa hapewi nafasi sana, lakini alipopewa jana aliweza kuibeba timu na kupata ushindi. Tukiachana na matokeo haya ya mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na sasa tunaenda kuangalia michuano ya Euro 2020 ambao leo inaweza kufanyika. Kunako siku ya jana, Italy walijihakikishia nafasi ya kusonga mbele baada ya kujikusanyia pointi 9 kibindoni, na wameweka rekodi ya kucheza michezo 11 bila kupoteza wala kuruhusu goli wala kutoka sare yoyote. Wame keep clean sheet, tunaweza kusema kwa namna hiyo.
Sasa leo tutaenda kupigwa michezo mingine huko Euro 2020. Katika michezo ya Euro 2020 leo, mechi zitakazochezwa leo ni pamoja na Finland watakaribisha Belgium na Macedonia Kaskazini watacheza na Uholanzi. Tutasubiri, tutaona nini kitatokea. Michezo ya Euro 2020 imekuwa ni michezo ya kuvutia na kusisimua, imekuwa ni michezo migumu. Mtazamaji wa Niuweza Online TV, hii ni Sport View, na sasa kwa leo natamatisha hapa. Mimi naitwa Yasin Shaban, nachokuomba tu usisahau kusubscribe na pia usisahau kubonyeza alama kengele na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na pia usisahau kulike, kushare na usisahau kucomment kutuambia maoni yako nini katika taarifa zetu hizi au katika uchambuzi huu wa leo ambao nimeweza kukuletea.